Mali za chama bado ziko chini kwenye usimamizi au management ya bodi ya wadhamini wa chama. Ambacho jaji amekiwekea zuio ni hicho alichokiita utilization. Of course tumepata wasaa wa kutolewa kwa ufafanuzi pale kwamba unaposema utilization huwezi kufanya management ya mali bila kufanya some utilization. Ili jambo bado jaji amefungua mlango mwingine akisema kama kuna utata kuhusiana na tafsiri, basi wafuate karani wake aweze kufafanua kwa maana ya jaji alimaanisha nini na mambo mengine ambayo yamejitokeza. Lakini nachotaka kusema kwa wanachadema, kwa maelezo haya, bodi ya wadhamini inapaswa sasa katika mambo ambayo bodi ilikuwa inajizuia kuyafanya ya management ya mali za chama, bodi itapaswa iendelee kutekeleza wajibu wake na wanachadema nchi nzima, kwa sababu viongozi wa chama ngazi mbalimbali ni mawakala wa bodi ya wadhamini katika mali za chama ambazo ziko maeneo mbalimbali ya nchi, basi waisaidie bodi kuhakikisha kwamba bodi inaendelea na management ya kulinda rasilimali za chama, kuhakikisha rasilimali za chama ziko salama nchi nzima, wakati huu ambapo tunasubiri uamuzi wa tarehe 18.
Hiyo ndio kutoka kwa John Mnyika. Sema pia zuio la kufanya shughuli za kisiasa, anasema aliwahusu mwenyekiti na makamu.
Sawa sawa.
Unajua hizi kila mtu anazungumza. Wakija wale mawakili wale wa upande mwingine wanasema mahakama inamaanisha hivi.
Anazungumza kwake.
Wale mawakili ukiwasikiliza
Na Mnyika wakija wanasema mahakama inamaanisha hivi. Sasa
Lakini kwa zuio hili litakuja kutolewa tarehe
hata kada.
tarehe 18.
ngapi? Tarehe 18.
Hapo natamani mahakama ijitokeze iseme sasa sisi tunasema hivi. Lakini ndio haitawezi kufanya hivi. Haya bwana, hayo ni kutokea Chadema.
Sawa sawa bwana. Bwana, washindi CCM kura za maoni watoweka, wafuasi wacharuka.
Yaani mtu kashinda afu katoweka. Enda.
Wawili tena hajulikani walipo. Unajua ni
Kura za maoni za udiwani za ubunge.
huu ni udiwani. Maanake siku hizi ukishinda inabidi ujilinde.
Yaani mtu kashinda afu katoweka.
Yani alipo. Bwana, sintofahamu na hofu vimetanda na simanzi katika wilaya ya Tarime mkoani Mara baada ya wagombea wawili wa nafasi ya udiwani kupitia CCM akiwemo mshindi wa kura za maoni kupotea katika mazingira ya kutatanisha, huku familia zikidai kutopata msaada stahiki kutoka vyombo vya dola. Inaweza kaa njama. Unaweza ukahisi hivyo.
Ameenda kusherehekea ushindi.
Bro, unasherehekea huku unatafutwa. Unaweza kama baba yako anaona umeshinda. Hivi yule aliye mfanyabiashara Geita alipatikana yule?
Hapana, sijawahi kusikia taarifa update yake.
Jamani.
Kwa wamepotea.
Nimeona jana Luhaga Mpina anasema akishinda atashughulikia mambo.
Akishinda urais. Jamani.
Naona bwana.
Unashinda afu unatoweka.
Watu
Shida kweli. Kuna eneo kuna shida hapa. Sasa unajua ndio haya tunasema usiposhughulikia sasa yanakuwa kama yanakuwa hivi, afu kama anakufuata wewe pia.
Kwani siasa imekuwa hivi?
Imekuwa mbaya sana.
Eti ndugu yetu Mchungu, mtushauri Mchungu, tufanye nini hapa? Kwani siasa tumefanya imekuwa ngumu hivi? Watoto wetu wataingia kwenye siasa kweli? Sisi wenyewe tushaogopa, watoto wetu watakuja kutukomboa kisiasa kweli Mchungu? Tutawaambia nini watoto wetu kuhusu uzuri wa siasa ili wakatutumikie kama wanasiasa kweli? Udiwani, udiwani Mchungu. Udiwani.
Udiwani.
Kweli, udiwani.
Udiwani Mimi kuna mtu niliona wamechoma magari.
Serikali za mitaa kipindi kile pia, yani serikali ya mtaa yani mnavutana yani. Jamani, serikali ya mtaa. Mbona ilikuwa sio mchongo zamani hivi? Udiwani ilikuwa ni mtu tu fulani amekaa pale kwenye kata kwa ajili ya kumsaidia saidia mbunge shughuli ndogo ndogo pale na kuhakikisha kata imekaa sawa kwenye ulinzi na usalama. Ilikuwa ni kazi kama ya kujitolea hivi. Udiwani mwanzo kwa kutoweshana sasa hivi udiwani.
Kama ilikuwa kama ila ni swala ambalo linatafakarisha, lakini nafikiri Ile dhana ya uvumilivu wa kisiasa. Unajua lazima tuiapply.
Pamoja na kwamba hatutoi majibu ya kwamba wako wapi.
Yes.
Ndio maana nilitoa option nyingi nyingi.
Nazungumza viashiria.
Ndio maana nilitoa option nyingi nyingi, huenda labda wameenda kupumzika, wamekuja mjini kufanya shopping ya suti.
Viashiria Lazima Afrika ifundishwe dhana ya political tolerance. Yani japokuwa mnatofautiana kimtazamo, kimaoni, sawa eh? Kimaono, lakini lazima mjue kwamba kuna nchi ya kujenga, na hiyo sasa takiwa nayo ianzie kwa kutoka juu kwenda chini. Umeelewa? Ili sababu mwisho wa siku sasa hizo sintofahamu za watu kuona kama siasa ni kama tu ni kama ni mapambano. Sio, yani siasa tu ni mchakato wa maisha wa watu kupambana madaraka, ni mchakato wa maisha wa watu kutafuta nafasi za kiongozi. Sasa isiwe zaidi ya hapo, kwa sababu wote tunapambana au tunatafuta fursa kuja kuwatumikia wananchi. Sasa hiyo dhana ya political tolerance, yani uvumilivu wa kisiasa, ina apply mpaka wapi?
Hapo chacha. Sasa wakati ukishangaa hayo bwana Mchungu, bwana CAG Kenya afukua kutoweka kwa mabilioni ya fedha za serikali kupitia mfumo wa malipo ya kidijitali. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ya Kenya imebaini kupotea kwa shilingi bilioni 11 za Kenya, piga mara 20 upate za Tanzania, sawa na dola milioni 86 za Marekani. Kwa Tanzania ni bilioni 213 kupitia mfumo wa malipo ya serikali za kidijitali. Wakati tunapata uhuru, wasiwasi wangu mimi kwa nchi za Afrika ulikuwa ni huu. Yaani tulivyopata uhuru mimi sikuwepo, lakini nilivyosoma nilikuja kufurahi kutokana na jinsi ambavyo wakoloni walikuwa wanatufanya vitu vibaya. Unajua kwa mfano pale Kenya kuna jumba fulani hivi wakoloni walikuwa wanatesa sana watu. Hilo jumba serikali imefanya makumbusho. Tesa sana. Kuna watu walikuwa wanachomwa wakiwa hai. Kufanya kosa, wanachoma moto ukiwa hai. Baada ya kupata sasa, tukashukuru Mungu, lakini maswali yangu yakawa ni ustawi wa hizi nchi za Afrika. Eneo moja hapo mimi nilikuwa najiuliza ni eneo la ufisadi. Hivi unajua wenzetu wameendelea sio kwa miujiza ya kukusanya kodi sana, kudhibiti fedha za serikali, kudhibiti matumizi ya serikali. Sawa. Ukiangalia fedha ambazo zinatajwa kupotea katika serikali nyingi Afrika ni fedha ambazo zinaweza zikafanya maajabu mengi sana. Zinaweza zikamaliza umaskini within miaka mitano. Mitano tu umaskini ukaisha, miundombinu mingi ikajengwa. Sasa fikiria Kenya hapa, bilioni 213.
Kuna nafikiri ni mwanafalsafa wa Scotland alisema kwamba taifa linaweza likaendelea kwa vitu vitatu: amani, kodi inayolipika na siasa safi. Mkiwa na amani ni factor ya maendeleo. Watu wakiwa wanaweza kulipa kodi inayolipika itaisaidia kuchagiza maendeleo, lakini vile na mifumo mizuri ya kisiasa. Sasa hoja ya ubadhilifu katika Afrika ni hoja kubwa sana, sio? Ni hoja kubwa sana na imekuwa ikisumbua mataifa mengi katika dhana ya ubadhilifu.
Sana.
Kwa hiyo mataifa kama China huko wameenda mbali zaidi, North Korea huko wameenda mbali zaidi. Sio kama haupo, hupo, lakini namna labda ya kuhendo, namna ya kushughulikia. Kwa hiyo hiyo ni issue ya Kenya ukiitazama. Na moja ya malalamiko ya Generation Z ni hayo kwenye utawala wa Rais Ruto. Japokuwa mwenyewe ukimtazama amekuwa kama akijitetea kwamba nchi ina madeni, nchi imekuwa ina ukwasi wa kifedha, nchi amekuta ina recession, ameingia kipindi kibaya cha vita. Lakini vijana wa Generation Z wamekuwa wakimtuhumu kwa swala zima la ufisadi.
Tukiwa tumesalia hapo Kenya ili tuondoke kabisa hapo Mchungu. Nimeona jana Rais Ruto, unajua juzi Marekani ilitoa kama taarifa ya kutaka kuanza kufanya mapitio ya hadhi ya Kenya ambaye ni mshirika mkuu wa asiye mwanachama wa NATO.
Kwamba
Sasa najua hiyo inatokana na Kenya kuwa karibu na China na kufanya biashara ya China. Ruto amesema wao na China hawaachani.
Dam dam.
Dam dam.
Unajua katika utawala wa Biden waliipa Kenya hadhi ya kimkakati, sio hadhi, hadhi ya kimkakati ya kuimpa mwanachama sio rasmi nchi ya Kenya katika umoja wa kujihami wa NATO.
NATO.
Sasa umoja wa kujihami wa NATO, Mtei, kwanza ni umoja ambao unaangalia usalama wa Ulaya na usalama wa nchi za magharibi.
Ni nchi ambazo ni umoja ambao unahusishwa nchi za Ulaya, hamna nchi za Afrika au za Asia. Japani nayo inaomba kuingia, lakini ipo katika hiyo masuala ya negotiation. Sasa Biden baada Rais Ruto kwenda White House katika kipindi cha Biden, wakazungumza mambo mengi. Wakasema kwamba Kenya tunaipa hadhi ya mwanachama sio rasmi wa nchi za NATO. Sasa ameingia Trump. Unapopewa mwanachama sio rasmi yake ni kwamba unafaidika kwa mafunzo, unafaidika kwa vifaa. Kwa sababu NATO ni umoja wa kujihami wa nchi za magharibi, umoja wa kijeshi, sawa, wa kiusalama. Na hiyo ndio vita kubwa sana ya Rais Putin na nchi za magharibi. Umeona? Sasa Trump ameingia juzi, anataka kupeleka hiyo sheria, sawa, kwenye bunge. Kwa nini gharama ambayo tunatumia ni kubwa dhidi ya haya mataifa ambayo kama tumekuwa tukiapa usalama? Na hoja yake msingi ni kwamba tumekuwa tukiwasaidia, lakini wanafanya biashara na China, wanafanya biashara na Urusi, wanafanya biashara na Iran. Kwa issue ya Kenya hapo ni kwamba wao wanatuhumiwa kwamba wamekuwa wakifanya biashara kubwa sana na nchi ya Kenya, takriban bilioni 600.
Na China of course.
And of course na China.
Na China.
Takriban bilioni 600 Kenya inafanya biashara na China. Sasa Trump kama tunafahamu kwamba ameanzisha mpango wake wa kodi kwa mataifa yote ya Kiafrika na nchi za China. Kwa hiyo amekuwa na hofu kwamba sisi tunawasaidia lakini hawatulipi kile kiwango ambacho sisi tunawapa. Umeona? Na kwa kweli na jana Trump amesema kwamba baada ya kuanzisha ushuru si 40%, 30% kwa China, 10% kwa Kenya na mataifa yote, anasema kwamba Ikulu ya White House na benki za Marekani zimeanza kupata fedha nyingi kwa hizi kodi ambazo amezianzisha. Kwa hiyo hiyo sasa hivi ni ajenda kubwa sana. Sasa kama ikipitishwa bungeni, Kenya inaweza ikatolewa hiyo hadhi ya mwanachama ambaye sio rasmi wa nchi za kujihami wa NATO, ambao umoja huo ulianzishwa mwaka 1949.
Haya bana, hayo ni kutokea kwa wenzetu Afrika Mashariki hapo Kenya.
Sawa sawa bwana. Bwana, tukilegeza kidogo Nipashe natukumbusha kwamba leo ni sikukuu ya nane nane na ni sikukuu yenye nguvu nchini. Usichukulie poa. Imeweka historia hapa.
Kilimo si ndio uti wa mgongo.
Kilimo ndio chogo.
Hivi hapa tunalima wote.
Asilimia 65.
Na siku hizi imetanua wigo wa mtu kuitwa mkulima. Sio lazima uwe shambani.
Wanazungumza kilimo cha WhatsApp.
Yaani sio lazima uwe shambani na jembe tukuite mkulima. Kuna mnunuzi wa mazao ni mkulima yule. Kuna mtu mkufunzi wa masuala ya kilimo ni mkulima.
Nasikia unalima kwa WhatsApp.
Kuna sisi tunalima WhatsApp, tunalima kwa namba
Yeah.
Baada ya miezi mitatu
Lakini ila
kwamba tikiti moja 2,000.
kwa namna ambavyo
ina motivation speaker mwanangu.
Tikiti moja 2,000.
WhatsApp, ushakusikia kilimo cha WhatsApp cha motivation speaker?
na nisha kuingia hadi mkenge wake.
Siku hizi kuna kilimo cha kuwekeza sehemu, unampa mtu hela zako kwa imani kwamba atakulimia afu atakuletea mazao.
Au kalima?
Yote hayo ni kilimo. Kuna wale wenzetu ambao wako shambani reality sasa wanalima.
Yes. Kilimo kina mnyororo mkubwa wa thamani.
Ndio maana juzi wakati tunazungumza na nadhani na John Lupokela alipokuwa pale Morogoro kwenye maonyesho nane nane, akawa anasema katika kitu ambacho kinavutia pia ni kuona kwenye maonyesho nane nane siku hizi sio wakulima pekee, kuna hadi wafanyabiashara wanaonyesha vitu vyao.
Wafanya biashara
Manake tunajaribu kuunganisha kilimo kisiwe ni wewe tu kuwa shambani kulima, kiwe ni ule mnyororo mzima wa thamani wa biashara ya kilimo.
wa thamani. Kilimo biashara.
Kilimo biashara. Kwa hiyo yote haya yana ndio maana naungana na hiyo kauli ya kwamba ni siku kubwa kubwa kweli kweli ya kilimo.
Sana.
Sawa sawa bana. Sasa twende katika habari za kutishana kidogo, sio mbaya sana.
Au tuseme wakulima hai.
Bwana, kuweka super black kwenye nywele ni hatari, wanaandika Mwananchi katika eneo la afya hapa, wino mzito.
Sababu yake ni ile nyeusi ile unaweka ili kuonyesha watu kwamba una nywele nyeusi yani.
Na nywele zing'ae.
La kati hauna.
Akoli ni hatari kiafya.
Sasa kwa mujibu wa daktari hapa anasema kwamba baadhi ya madhara ambayo unaweza ukayapata ni kusababisha uharibifu wa ngozi, vile vitundu vitundu vya kupumua kule kwenye scalp. Scalp ni ile ngozi ya juu pale. Lakini vile vile kuna kupoteza unyevu kwenye nywele kwa sababu nywele zina unyevu unyevu wake. Tatu, unaharibu kwa kupaka rangi, unaweza kusababisha kama ile nani na kemikali inakuingia kwenye mwili. Kuna mpaka madhara ya saratani hapa. Kwa hiyo jamani, cha kufanya tusiweke super black ili uko barabarani.
Vijana wengi wamekuwa ni mashuhuri sana kuweka kule Super Black.
Ni
Ni kama ni unadhifu.
hivi Super Black ndio ile kokoto.
Kokoto.
Aeze wanachanganya ile afu
Unapigwa mambo.
Lela TID.
Na Mr.
Acha ile bwana.
Blue.
Kuna zile, unajua kuna zile unahitaji
Sio ile kokoto la TID.
Nilikuwa na
Kupaka rangi nywele, rangi nyeusi.
rangi nyeusi. Acha zile wanaita bleach zile, acha zile.
Kwetu sisi kuna jini hiyo ya watu kuzaliwa wanakuwa na mvi.
Kijana anakuwa na mvi tu.
Kuna shangazi zangu, hiyo imeanza kwa baba yangu, moja kwa shangazi zangu, yani nywele zao ni mvi.
Toka wadogo.
Kwa hiyo ili wa survive lazima kama anataka kuiondoa ama apige hiyo super black hiyo ayarudi kwenye ukijana.
Lazima apike super black. Ili arudi katika ukijana.
Kwa hiyo unaweza kuwa na miaka yako 28, 25 afu na mvi ukachekesha watu. Kwa hiyo ili
Ila tukisema jamani ule ukweli, kuna watu bila super black hapa.
Hawatoboi.
Hatutoboi.
Lakini kuna wengine hapa mjini unapaka tu, hana shida yoyote, hana changamoto yoyote, hana hiyo mvi sijui nini.
Wengine wanasema nywele zao zimekuwa nyekundu.
Ndio hiyo nakwambia. Sasa nywele kuwa nyekundu ni unachukua uende kwa wataalamu wa kushauri vitu vya kula nini, jinsi ya kuzihandle nywele zako.
Nywele zina vumbi.
Lakini hiyo sawa, kama nywele zimekuwa na vumbi, wewe na uchafu wako unaenda kupaka super black ndugu yangu.
Mtu ajikandika super black mzee.
Hapo napiga paka ile mistari.
Akitoka pale anang'aa.
Piga paka ile mistari.
Kwa hiyo inapelekea kansa.
Jamani,
Ukifuatilia.
Ukifuatilia.
kile ni kichwa au kiatu?
Kichwa kinapigwa kile.
Kiatu au kichwa kile? Sielewi, yanachanganya.
Kialali. Ila jamani, kuna kipindi serikali iliongeza kodi ya mawigi. Utani ukaanza mitandaoni. Bwana, hivi vichwa bila wigi vinawezekana?
Unajua wale mawigi mzee, mvua ikinyesha utacheka.
Mtu ana kichwa kaa kona ya godoro. Sasa bila wigi. Katiza katiza. Kwa hiyo jamani ndio hivyo. Sasa wakati hawa kijiri bwana, kuna mwandishi katika Wino Mzito wa Nipashe amepiga picha kwamba barabara mpya za mwendokasi zimegeuzwa soko.
Afu nimeona magari mapya yako njiani.
Na magari mapya yashafika.
Yameshafika.
Bora njiani yamefika.
Yamefika.
Wakati anageuzwa soko, tayari barabara zimeanza kuharibika.
Bwana, kuna barabara za mwendo kasi, alafu kuna madaraja. Juzi nilikuwa nakatiza daraja la, sasa sijui kama imeruhusiwa, daraja la hapa Mbezi kuvuka sasa kwenda Magufuli stand. Unajua pale saizi ukatizi kwa mguu, yani ukapita kwa kama uko kwenye daraja. Ni soko sasa hivi. Yaani daraja la Magufuli Mbezi pale, unatoka Mbezi huku stendi ya daladala unavuka kwenda Magufuli bus terminal.
Ndio.
Ni soko. Yaani kabisa ni soko paka, yani unaweza paka machungwa maembe nini juu kule.
Kabisa.
Ni soko yani. Watu wamekaa. Zamani ilikuwa unakuta tunapiga picha ile tatu pale na watu wengine wamekaa zao wanapiga zao story. Sasa hivi ni soko.
Nakuja store.
Watu wameweka paka meza juu kule.
Unafanya biashara.
Wanafanya biashara. Sema jamani, zamani mimi nilipita pale nikapiga picha nikaona nakatazwa kwamba hapa hata picha huruhusiwi kupiga hapa, ni sehemu ambayo inatunzwa. Lakini sasa hivi mbona imekuwa imeruhusiwa ama ni watu wameamua badilika.
Matumizi yamebadilika.
Ilikuwa soko kabisa. Yani unapita ukifika pale baada ya uito tena wale zamani kwa unapita unaitwa na wale wapiga debe. Walikuwa wanakufuata kule juu, wewe unaenda Dodoma wapi?
Unaenda wapi?
Sasa hivi unaitwa kununua bidhaa.
Machungwa.
Machungwa hapa jamani. Nenda kituoni kusafiri mimi. Kwa hiyo imebadilika. Sijui kama hiyo ya mwendo kasi na daraja ni vitu ambavyo vimeruhusiwa, lakini ni kazi kweli kweli yani.
Sana sana sana.
Na changamoto ya maeneo ya kufanyia biashara.
Biashara.
Sio changamoto ya maeneo, changamoto ya maeneo rafiki kwa wafanyabiashara.
Aha.
Yako maeneo yanatengwa, lakini wafanyabiashara wakipelekwa wanakimbia.
Kuna ile dhana ambayo wanasema wanawafuata wateja walipo.
Sasa changamoto ya kufuata wateja ndio wanafuata mpaka darajani sasa.
Saizi sasa kuna watu wanakuwa wabunifu zaidi. Unakuta mtu ana gari yake pale nyumbani, anajaza bidhaa kwa nyuma kwenye boneti, anafunua. Haijalishi gari aina gani.
Yes, hiyo ipo Mwenge hiyo.
Akisikia askari hao anafunga gari lake,
Anafunga gari yake, anapotea nayo.
Yaani Mwenge hapo kuna duka linatembea.
anasafiri zake.
Of course ni ndo maisha yalivyo.
Creativity of course, kwa sababu lazima ubuni mbinu za kusurvive.
Kaubunifu.
Lakini sasa katika utaratibu upi? Life is a survival fittest. Yaani maisha ni mapigano ya kubaki.
Haya bana, dakika ni 27. Kuna jambo la kuhitimisha sana kabla sijaondoka.
Tunaweza tukalipata hapa.
Dakika moja. Dakika moja tu wakati tunaondoka hapa.
Bwana, nimeona picha imepigwa mwaka 1985. Kumradhi ni 95 hii, 95. Mara nyingi sana Uhuru wana tabia nzuri sana ya kutupa vitu vya zamani bwana. Sasa hii picha imenitafakarisha jambo moja. Hii picha inamuonyesha fundi mitambo ambaye mitambo ambayo inatumia mionzi mwaka 95 ulikuwa wapi?
Mwaka 95 sijazaliwa.
Asante.
Wewe mchungu, acha uongo.
Ni kawaida, mbona mambo ya kawaida hayo.
95 hajazaliwa.
Blaza unashangaa nini?
Haiwezekani bana. Nitakuwa sasa naondoka, sifanyi kazi na mtu wa kazi na mtu ambaye 95 hajazaliwa. Unamuuliza nini sasa huyo mtu?
Sasa huyu
95 nimezaliwa bana.
Nataka nishangae sana mchungu.
sasa hii mwaka 995 huyu fundi anaonekana katika maonyesho ya Nane Nane. Sawa? Anatoa maelekezo kwa wananchi kuhusu jiko linalotumia mionzi ya jua. Sawa? Hiyo ni mwaka 995.
95.
Je, tuna majiko mwaka 2025? Tuna majiko yanatumia mionzi ya jua?
Swali. Kama unajibu tuandikie kupitia 0683802966. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa